Hello guys, karibu kwenye channel yangu ya YouTube. Leo naenda kuongelea matumizi tofauti ya kutumia mixer, na kama huja subscribe kwenye channel yangu, naomba usisahau subscribe mara baada ya kumaliza kuangalia video hii. Pia usisahau kulike, kushare na kucomment. Kitu cha kwanza tunaenda kuangalia ni instruction manual. Hii kitabu kitakuelekeza jinsi ya kuitumia mixer, yaani kina mambo mengi zaidi. Kwa hiyo kama hujaelewa ukiwa umenunua mixer na hiki kitabu ukawa umesoma, kinakusaidia zaidi. Tukianza na hii bakuli, hii ndio inayotumika kuweka mchanganyiko wako wakati wa kutumia mixer. Kwa hiyo hii bakuli ni muhimu sana. Kitu cha pili tunachoenda kukiona ni button. Hii button inatumika kufunga na kufungulia mixer. Na ukifungua au kufunga lazima uibonyeze ili mixer iweze kufunguka. Kama hivyo nilivyobonyeza, mixer imefunguka. Na kwenye kufunga unaibonyeza ndio unaifunga. Kitu kingine tunachoenda kukiona ni output shaft, ambayo kwa jina la Kiswahili kikweli sifahamu. Hii inatumika kuwekea zile vidude ambavyo vya kukorogea kwenye mixer yetu, ambazo kwa majina mengine ya Kiingereza hivyo vidude kama hiyo inaitwa beater. Yaani hii inatumika sana kwenye kukorogea sana sana keki. Kwa hiyo hiyo ndio iko kidude kinatumika kuwekea hivyo vikorogeo vyetu hivyo, ndio matumizi yake. Kitu kingine tunachoenda kukiangalia ni mfuniko. Huu mfuniko unatumika kwenye kufunikia mixer wakati unatumia. Ni unaweza ukauweka au usiuweke, ni upendeleo wako tu. Na kama hivyo nilivyo unavyoweka, unaweka kwa juu kama hivyo inavyoonyesha kwenye video. Na hiyo sehemu ya wazi kama ninavyokuonyesha kwenye video hapa ni sehemu ambayo utaweza kuingizia vitu vyako ambavyo unataka kuvikoroga au kuvimix. Tunaenda kuangalia upande mwingine muhimu ambavyo ni hivi vikorogeo. Hichi kimekaa kama jani. Hiki kikorogeo kinatumika sana sana kwenye kukoroga mchanganyiko wa keki. Na kama hapa ninavyoonyesha kwamba jinsi ya kukiweka, unakiweka hivyo na vikorogeo vyote unaviweka hivyo. Nimeonyesha tu kwa hiki kimoja, lakini na vyote nitakavyovielezea mbele vinawekwa hivyo hivyo. Kitu kingine tunachoenda kukiona ni korogeo ambacho kinatumika kwenye kukanda, sana sana kukanda ngano. Kama unaunga ngano na huwezi kukanda, unaweza kukandia kupitia hicho. Hichi kikorogeo kinatumika kukorogea vitu vyepesi sana, mfano mayai ama whipping cream, au kama unatengeneza ice cream kwenye kukoroga, hichi ndo kinachofaa zaidi. Kitu cha mwisho ambacho tunaenda kukiangalia ni speed. Na speed ni muhimu sana kwenye mixer. Kama unavyoiona hapo, ukiwasha mixer kwenye switch yako lazima itokee hiyo rangi ya blue, na unaweka speed kutokana na wewe unavyotaka, kutokana na mzunguko wako. Kama hapo nimeweka speed namba 1 na hivyo ndio inavyofanya kazi. Kwa hiyo speed ni muhimu kutokana na mchanganyiko ambao wewe unaukoroga. Na hapo tumefikia mwisho wa video hii, na asante kwa kuitazama video. Kama una swali, maoni, mapendekezo, naomba uweke chini kwenye comment. Pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Asanteni na kwaherini.